Sasa tunaangalia vichwa vya habari vya kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Nipashe, lina habari kubwa inayosema Ukawa wawekea zuio Magufuli Shein bungeni. Dalili ya umoja wa katiba ya wananchi Ukawa kususia bunge zimeanza kuonekana, ni baada ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kumwandikia spika. Habari nyingine, waziri mkuu ni Kassim Majaliwa, ni swali hilo, na msaidizi wa Jecha ahojiwa polisi, waliofukiwa mgodini waanza mazoezi. Na habari nyingine anasema Dr. Tulia Ackson anena ninastahili kuwa mbunge, sijapandikizwa na serikali kuingia bungeni. Bomoa bomoa daa, nyumba 17 zilizojengwa katika maeneo ya wazi zimebomolewa. Gazeti la Habari Leo, mwisho wa utabiri, waziri mkuu kujulikana leo alasiri, ataapishwa kesho Chamwino. Na habari nyingine anasema bomoa bomoa daa yashika kasi, ahadi ya Magufuli yaanza kutekelezwa ni ya kunyang'anya mashamba, viwanda visivyoendelezwa, ardhi, wabatilisha miliki mashamba makubwa 29 na viwanja 10. Habari nyingine anasema walimu Tusiime wapewa tuzo ya ubunifu na taasisi ya kimataifa. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 6 gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania, wabunge Ukawa wa apa kumzuia Dr. Magufuli, wamwandikia barua spika wa bunge, wataka Maalim Seif atangazwe mshindi. Habari nyingine, bomoa bomoa ya tikisa daa, Muhimbili kununua CT scan nyingine, serikali kurudisha viwanda vilivyouzwa. Gazeti la Jambo Leo, huyu ndiye waziri mkuu kuthibitishwa bungeni leo. Kesi za uchaguzi za kuhamisha hukumu ya Sheikh Ponda. Habari nyingine anasema nyumba 17 za vunjwa da, na walimu Tusiime wapewa tuzo kwa ubunifu wa miradi ya kuwaendeleza wanafunzi. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 5 gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Rai, waziri mkuu kaa la moto. Na habari nyingine inasema bunge la 11 la mtisha Ndugai, Zito kufukua makaburi bungeni, magaidi wanahaha ugaidi unapoelekea kushindwa. Na sasa tukiangalia gazeti la Raia Tanzania lenyewe lina habari kubwa, anasema waziri mkuu huyu hapa, CCM CUF Zanzibar sasa washindania mafusho, SMZ tupo tayari kugharamia uchaguzi wa marudio, viwanda mashamba kurejeshwa serikalini, Ukawa kumfanyia fujo Dr. Magufuli, wamkubali rais wa mkataa wa Zanzibar, serikali yajipanga kuwadhibiti kikamilifu. Na habari nyingine inayopatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Raia Tanzania inasema walimu Tusiime wapewa tuzo na taasisi ya kimataifa kwa ubunifu wa kuwaendeleza wanafunzi kitaaluma. Gazeti la Tanzania Daima, waziri mkuu huyu hapa, Spika Ndugai kufungua bahasha ya jina lake leo jioni. Na habari nyingine anasema Ukawa wamtisha Magufuli, wamtaka asiingie bungeni akiwa na Dr. Shein. Zanzibar wampa sharti aende na Maalim Seif. Bomoa bomoa ya tikisa da. Na tukiangalia gazeti la Majira lenyewe lina habari kubwa, anasema Magufuli awekewa kigingi bungeni, upinzani wamwambia Dr. Shein si rais halali wa Zanzibar, wasisitiza hatakiwi kuingia bungeni kikatiba. Habari nyingine anasema mtihani wa kwanza kwa Magufuli leo ni katika uteuzi wa jina la waziri mkuu wa serikali ya awamu ya 5. Baraza la Dr. Magufuli hili hapa ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 19 gazeti la Majira. Bomoa bomoa yashika kasi da, walionunua viwanda mashamba ya serikali wapewa siku 30. Gazeti la Uhuru, kimeeleweka, Dr. Magufuli ategua kitendawili cha waziri mkuu, Spika Ndugai kupokea jina lake, siri nzito ya tanda. Dr. Tulia sita ilinda nitaisimamia serikali. Serikali yatoa siku 30 kwa wasioendeleza viwanda. Ukawa wajipanga kususia bunge. Na habari nyingine inayopatikana katika gazeti la Uhuru ukurasa wa 6 anasema walimu Tusiime wazoa tunzo za ubunifu. Gazeti la Zanzibar Leo, kesi za rufaa Zanzibar kuunguruma Novemba 27. Zimo za MV Spice Islander na Sheikh Farid. Viti maalum vya zua balaa Chadema Zanzibar. Dr. Mwinyihaji, takwimu sahihi kuchapuza maendeleo.
Tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake, habari yake kubwa inasema ni wakati wa kumtaja waziri mkuu mpya. Habari nyingine, viwanda visivyoendelezwa kurejeshwa serikalini. UDSM yajivunia wahitimu wake kuongoza maeneo matatu ya serikali. Na tukiangalia gazeti la The Guardian, huzuni, taharuki wakati makazi daa yakivunjwa. Hatuna fedha ni bodi ya mikopo kwa elimu ya juu. Polisi waanza uchunguzi kuhusu mgogoro wa uchaguzi Zanzibar. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza gazeti la The Guardian lenyewe lina habari kubwa inasema Stars warejea vichwa chini, Aga Khan ya ng'ara katika Caravans T20, AT kuwafanyia majaribio wanariadha wa da. Na gazeti la Daily News ni habari kubwa inayozungumzia hofu kubwa dhidi ya timu za kaskazini mwa Afrika wazidi kuitesa Stars. Na habari nyingine anasema tarehe yatajwa kwa mbio za masafa marefu Kilimanjaro Marathon, na Simba yaondoa utata juu ya hatma ya kazi ya Kerr. Madereva wanne wa Tanzania waingia katika Classic Rally. Gazeti la Zanzibar Leo, Zanzibar Heroes yaenda Ethiopia, Dr. Shein aitilia ubani ikalete kombe. Wamebana wameachia. Brahimi akina Samatta ni wa Ulaya. Gazeti la Uhuru, Msenegali Simba atimuliwa. Tukiangalia gazeti la Majira, Stars yapigwa wiki Algeria. Papendawi Serunkuma watoswa rasmi Simba. Gazeti la Tanzania Daima, Samatta afunguka Stars, wadau wazungumzia kipigo, walia na mfumo wa soka. Kili Marathon yazinduliwa kwa onyo, na Papandau Serunkuma watemwa Simba. Gazeti la Raia Tanzania, TFF yazungumzia 7-0 za Algeria, wadau watoa ushauri. Daraja la kwanza wakabidhiwa vifaa, Simba yamrejesha Kiongera. Gazeti la Rai, yaliyotokea Ufaransa iwe funzo kwa Tanzania. Nafasi nyingine ya Tanzania kujitangaza CECAFA. Gazeti la Jambo Leo, makocha wachambua kipigo cha Stars. Cannavaro awabebesha lawama waamuzi. Nyota wa Porto awapeleka maguri ulimwengu Ulaya. Gazeti la Mtanzania, makocha wachambua kipigo Stars. Samatta awatuliza wa Tanzania. Challenge ya mtibulia Hans Pluijm. Witness, tatizo la kizazi limenichelewesha kimuziki. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, Simba ya watema rasmi Ndau na Serunkuma. Samatta aumizwa kisago cha mabao 7-0. Simba waifungia kazi Azam FC, Balotelli afanyiwa upasuaji, mikoa 10 yajitosa kikapu taifa. Gazeti la Nipashe, Taifa Stars ilikosa umakini na nidhamu, imeondolewa kwenye mashindano ya kusaka tiketi ya kucheza fainali za kombe la dunia 2018 nchini Russia. Serunkuma Ndau watemwa Simba, Kiongera arejea kikosini. Nani kupigwa bei, Bale au Ronaldo? Na tukiangalia gazeti la michezo la burudani, Msenegali Simba atupiwa virago, nyota wa Vietnam Kenya waziba mapengo. Blatter Platini majanga, Pluijm hesabu zake kali Yanga. TFF yatoa pole kwa mashabiki wa Stars.